Unajua ngoma ya Ling'oma,
Sawa.
kwanza ujue historia yake. Historia yake inatokana na ukoloni. Wanaiga mfumo ule wa wakoloni waliokuja kutucolonize, wale waliokuja kututawala.
Sawa sawa.
Wanaiga mavazi yao, unaelewa eh?
Sawa.
Lakini pia wanaiga jinsi wale maaskari walivyokuwa wanafanya brass band. Ndio maana unakuta wale Ling'oma eh?
Sawa sawa.
Kuna wale wachezaji wa nyuma, wale ndio wana mark time wa chini wa nyuma wale.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaelewa? Alafu hapa katikati kuna wapiga penenga na mapenenga yale vibuyu vile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wale ndio wapiga matromboni na masaxophone, blowing instrument tunaita.
Saxophone.
Unaona eh? Alafu wanakuja hawa katikati hawa wa bendi sasa wapiga ngoma hawa.
Wapiga ngoma sasa.
Yupo mpiga perekete.
Sawa sawa.
Perekete wako watatu wale. Mwingine ngoma kubwa lile kama brass band. Ndio unajua ma brass band yale na lile kubwa lile mbom ndio wako pale, unaona eh? Na wasaidizi wake hao.
Manyanga hiyo
Alafu mbele wako wafimbo wale. Na kwenye brass band pia kuna jamaa wa fimbo eh.
anasimama mbele, yani
Lakini mavazi simuona? Ah, mbele wana vyeo wale wenye fimbo. Yeye wanaocheza fimbo wale wana vyeo, mikanda nini.
wana vyeo,
Si ndio hata kwenye brass band unakuta yule jamaa ana
mikanda
Funga mkanda white.
cheo chake. Unaona eh?
na ndo vazi halisi la mkoloni.
Ndio vazi halisi, lakini usafi ule wote wameiga kutoka kwa wale jamaa. Walikuwa wanawafanyia kama ni utani vile.
Umesema Wanyakyusa pale walianza kuitwa.
Eh.
Wale Wanyakyusa na imani ndio walipoanza kuitwa neno Wefyusi.